Sasa vipi, mbona hayai kama vile unakimbiza mwenge? Kuna shida?
Shida ipo. Yaani dhahiri kabisa naiona kwamba huyu anakusudia sasa kunishusha. Eh? Kwa sababu anafanya vitu ambavyo naona kabisa baadaye kama tutaamua tukutane hivi anakuja kunishusha. Labda nikwambie kitu kimoja. Huyu mguu unaona hapa, hii ni safari moja kwa moja kwenye kwangu.
Ukwani kuna nini?
Naenda kukutana na wakwe zangu. Nafikiri shemeji yako namjua.
Ndio.
Tangia nimuoe ndio kwa tuna wiki moja tu. Lakini ndani ya hiyo wiki nimemjua siku hii moja. Yaani kwa kifupi ananinyima haki yangu ya msingi ya ndoa.
Lakini blaza, unavyojiona katika hali uliyokuwa nayo, unaonekana kabisa una hasira na upo juu juu. Hivi unadhani huko unapoelekea unaenda kujenga au kubomoa?
Tatizo nini? Mbona tunakunjana kama hivi jamani eh? Hebu niachie basi. Tafadhali niachie basi. Wewe ni mambo ya aibu anakunjana njiani kama hivi. Mbona nidhalilisha lakini? Hebu niachie tafadhali, nipo chini ya miguu yako. Basi niachie.
Unataka nikuachie?
Ndio niachie.
Ukimbie?
Mimi sikimbii, nikimbie ile iweje?
Sawa.
Ah, tatizo nini?
Tatizo ulijui au?
Ndio silijui.
Umenitumia binti yangu. Chumba cha kwangu, nyumba ya kwangu, kitanda cha kwangu, haujampa shilingi 100.
Hasa kama ndio hilo, si tungeongea kwanza. Sijatembea na wewe, nimetembea na binti yako. Tatizo nini kwani? Huwa ninadhalilisha njiani kiasi kama hiki eh?
Yaani wewe umefika hapo kunitusi mimi hivi? Wakati umetembea na binti yangu afu wanaongelea ukomboa nguo kweli? Haujatembea na mimi, umetembea na binti yangu. Binti yangu kamzaa nani kama sio mimi?
Nisikilize, nisikilize ndugu wangu. Yaani kwa hivi, kwa sasa hivi hapa unavyoniona, sitojali kubomoa, sitojali kuharibu. Nachojali mimi kwa sasa nihakikishe kwamba ukweli wanaupata. Kwamba je, mtoto wao walimfundisha kuishi na mwanaume vizuri au walimfunza kwamba wagomboke wagomboke tu bora liende? Wao ndo tasema.
Mimi na ushauri juu yako. Kabla ya kuenda huko ukweni, ni bora ungekutana kwanza na mshenga. Alafu atakachokuambia mshenga au mtakachokubaliana, hapo sasa utaamua wewe na mshenga mwelekee ukweni au wewe uelekee ukweni, ukiwa na mawazo mazuri kabisa kutoka kwa mshenga.
Mbona kama lina kitu hivi?
Utakuja kunishukuru.
Sawa. Mimi nimekuelewa na nitalifuata ile ambalo wewe umenielekeza. Kwa sasa acha mimi nirudi nyumbani kwanza. Nafikiri baadaye nitakutana na mshenga nizungumze naye, nimuelekeze kwenye hili ili yeye manake ajue jinsi gani mimi kunisaidia.
Yeah.
Majanga haya, majanga. Basi hamna shida.
Fanya hivyo.
Sasa hivi jambo la pesa tungeongea kuhusu swala la pesa, ila sasa hivi sina pesa hapa.
Hapo sitakuelewa. Hauna hela unaniambiaje sasa? Binti yangu ushamtumia. Mimi nakuelewaje hapo?
Pesa ipo nyumbani, kama unataka ile ndoke nyumbani ukachukua pesa yako.
Una hakika unachokiongea?
Ipo sahihi kabisa.
He, sio tokoto zangu hapa naenda nyumbani hela hamna na kujazia nzi.
Hapana, hela ipo.
45 hapa hatuchekeshi. Haya twende.
Kucheka alichekaga jamaa.
We twende baba, sasa maneno mengi twende.
Ndio. Ondoke.
Twende.
We kaka, kaka, amka,
Unajua, unajua
amka kwanza uende nyumbani, sio vizuri kukaa hapa saa hizi.
sana mimi.
Yule mwanamke ulimlazimisha nimuoe au alilizia mwenyewe kwa moyo wake?
Unamaanisha mkeo?
Ndio.
Yeye alilizia mwenyewe. Kwani kuna shida?
Sio niseme shida ipo au ni kawaida. Katika maisha yangu sijawahi kuona hata kusikia kwenye saba kuna moja.
Bado sijakuelewa. Nini maana yako?
Nisikilize. Tangia nimuoe yule binti, yaani akanyage ndani ya nyumba yangu, nimemjua siku hii moja. Mimi ninachojua kwenye nyumba, mwanamke anapooa na mume wake huwa zinapatikana saba, ili kuangalia kwamba je, kila kitu kipo sawa. Lakini cha ajabu yule mwanamke ndani ya siku saba zote hizo nimemjua siku moja tu, yaani nimemwingilia kimwili siku moja tu. Sasa najiuliza kwa nini iwe siku moja? Ina maana alilazimishwa kwenye kuolewa na mimi au shida ni nini?
Aje? Hii inawezekana vipi? Wakati tunavyojua kabisa mwanamke akiolewa wajibu wake anautambua.
Amka uende nyumbani.
Ya mganga.
Hapa hivyo.
Wewe hao vijana labda anaumwa ama?
Hapana, kwa kuumwa huyu haumwi, haumwi kabisa, yuko tu sawa. Lakini nakumbuka hiyo siku ambayo nilimuingilia, tangia pale naona kabisa yeye moja kwa moja aliniona mimi kama vile mdudu wa ovyo. Yaani ndani ya nyumba hakuna amani kabisa. Sasa katika vitu ambavyo mimi ninavyovifahamu katika ndoa, kitu ambacho kinachofanya ndoa hiyo imara ni tendo na sio kitu kingine. Sasa leo kama inaonekana kwamba kile kitu chenyewe ambacho kinachofanya ndoa isimame, yeye hataki, unafikiri kinatokea?
Lakini mbona alilizia mwenyewe kuolewa? Na hii ndoa alipokea kwa mikono miwili. Kisha akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kubarikiwa kupata ndoa. Leo analifanya hili kwa nini? Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Na nashukuru sana kutambua umuhimu mimi mshenga. Sawa eh? Na nikuombe endelea kuwa na subira. Mimi nitakuja kwenu kuja kusuluhisha hili jambo.
Nisikilize, fanya kila liwezekanalo, kaa na yule binti ili jambo liende kuisha, lakini kama tashirikiana kukaa sawa, vitu vyangu italipwa yako.
Ebo?
Haya, unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta, kumbe wabomoka. Laiti ningejua huja yalishotokea, ungewasikiliza watu usingepotea.
Mimi nashindwa kuelewa kwa upande wako. Unajua napata hadi ukakasi, sielewi. Na kwa uelewa wangu mimi, mwanamke huwa anapata mafunzo ya ndoa kabla ya kuolewa. Sasa sijui kwa upande wako ilikuwa hivi ama la.
Acha kunitusi. Nimechoka na maneno yako ya kebei. Ina maana unataka kuniambia haujui kinachoendelea?
Nini kinachoendelea? Mbona mimi sifahamu chochote?
Acha nikukumbushe kitu.
Karibu.
Asante za saizi.
Safi.
Mchumba wangu yuko wapi?
Mchumba wako nimekuita mimi mshenga wako, nina majambo kidogo. Na imani ningesema tu mshenga nimekuita, huenda usingefika kwa wakati. Sijui umenielewa vizuri. Mimi na majambo kidogo ya kushauriana na wewe, pia ikiwezekana kuna utendaji kuufanya kama itawezekana.
Nimekaa na nikajishauri, nikasema hii ndoa mimi mshenga naivunjia hapa.
Kitu unaivunja una maana gani?
Ni maamuzi yangu tu kama mshenga, kwa sababu najua kabisa nitaiongoza ndoa ambayo mbele yake nitakuja kujuta. Nimeona kuwa wewe sio mwanamke sahihi wa kukaa kwenye ndoa, nikaona hapana, hii bora niivunje mapema ili nisije nikapata lawama kwa watu.
Mbona nashindwa kukuelewa kabisa? Yaani inamaanisha kwamba nashindwa kuelewa unachokiongea.
Labda nikukumbushe kitu. Mimi ndo mwanaume wa kwanza kukusumbua wewe kwa kiasi kikubwa, lakini sijaambua chochote. Sawa sawa kama nyani vile kaenda kuchuma hindi, alafu anakutana kibunzi kitupu, hakina faida. Lakini ngoma imezunguka, wa mbele kawa nyuma, wa nyuma kawa mbele. Nikapata jibu kwamba wewe huyo huyo sasa naiongoza ndoa yako. Nikasema hapana. Sasa kuna njia ambayo inatakiwa wewe uichague. Ikiwezekana sawa, ikishindikana basi. Na mimi kama mbwai iwe mbwai. Kama unahitaji ndoa yako iendelee kuwepo, basi nahitaji kile ambacho nilichokuwa nakiomba zamani kikamilike tena leo hii hii. Lakini kama itashindikana, hii ndoa inakufa hapa.
Nishakupa mwili na roho, tena ushaubebwa na moyo, ona kwako mimi nilivyo.
Lakini unajua kama unanipa wakati mgumu sana. Alafu unajua kama mapenzi hayajaribiwi.
Kuna wakati mgumu hapo tena? Mimi ndio nimepitia wakati mgumu kipindi hiko na kusumbukia wewe, eh? Na kusumbua, napiga simu ovyo, visenti vyangu vidogo vidogo umekula, lakini vikawa haina faida yoyote. Sasa hii ndio nafasi yangu mimi ya mwisho kuomba wewe. Ukitaka ndoa hii itimie, basi ingia ndani humu muda huu nikakamilishe kile ambacho nilikuwa nakihitaji zamani. Lakini ikishindikana hapo, hii ndoa inakufa hapa na muda huu huu.
Basi sawa.
Yaani sawa, nikubali. Wewe kweli una ndoa na utaipata ndoa.
Dunia itambue wewe kwangu mimi, na kama huamini sema mfanye nini, nimefika kwako.
Acha nikuonyeshe kitu. Umeona?
Naomba futa hii video. Futa hiyo video.
Usistuke. Endapo utakapokeuka nachokitaka mimi, hii video nitaisambaza kijiji kizima na tauni.
Usifanye hivyo. Sikiliza nikwambie. Hii ikija kujulikana itakuwa ni mtihani mkubwa. Na kwa nini ulifanya hivi?
Nilishakwambia mapenzi hayajaribiwi. Yaani toka ile siku ambayo tumefanya mimi na wewe kile kitendo, mimi nimeshatokea kukupenda. Na hili ndoa yangu ni dumu. Mimi na wewe tuendelee kufanya mapenzi au tuwe wapenzi.
Sasa ina faida gani hii? Eh? Ina faida gani? Alafu labda nikwambie kitu. Mimi sikutaka kutengeneza mahusiano na wewe kwa niaba ya kuonesha mahusiano makubwa endelevu, hapana. Nilichokwambia mimi kwamba nikutumie kwa siku moja ili iwe nguvu ya mimi kuongoza ndoa yenu. Na imetimia.
Ili niendelee kuficha hii siri, nilidhishe ili na mimi nimridhishe mume wangu au niendelee kuwa na mume wangu. Lakini endapo mimi na wewe tutakapoachana, hii video nitaisambaza kijiji kizima na watajua.
Sawa, ila unanipa wakati mgumu sana. Unajua sikufikiria kama itafikia huko. Halafu kuja kulinganisha mimi ni mshenga kwenye hii ndoa. Unanipa wakati mgumu. Lakini nitafanya hivyo. Ila niahidi kwamba utampa haki yake ya msingi mumeo.
Ukiniridhisha na kuahidi, hatojua mtu yoyote. Siri itabaki kuwa yangu mimi na
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Jambo gani?
Wiki, unajua mimi nishakuwa mtu mzima na natamani nianzishe na familia yangu.
Unamaanisha nini?
Nataka kuolewa.
Kuolewa tena? Ni jambo la heri wiki yangu. Haya, umeshampata wewe mwanaume huyu?
Wanaume wapo wengi, ila hata hivyo nimempata kunioa, ila sidhani kama kaka atamkubali.
Ni nani?
Ni Kigumi.
Kigumi?